Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kuna uzinduzi wa Genge Huru, huyu hapa African Princess Nandy.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko poa?
Niko poa mpenzi.
Unajisikiaje leo kuja kumpongeza rafiki yako wa karibu kabisa amezindua Genge Huru?
Nafurahia. Mnapoona vijana wenzangu, umeona tunakuwa tunafanya kazi, tunakuwa na idea mbalimbali na zinatimia, jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah. Yeah. Kabisa. Nandy, wewe ni mfanya biashara pia.
Yeah.
Changamoto unazijua, hasara pia unazijua, faida unazijua. Kama rafiki wa karibu wa Twalibu, unamshauri nini kwenye biashara yake mpya ya Genge Huru?
Hakuna kitu kirahisi, biashara ni mtihani, na unapaswa mtu ufaulu.
Yeah.
Awe tu mbunifu.
Yeah. Okay. Nandy, wewe ni msanii pia na unafanya vizuri, watu wanafahamu pia. Juzi kwenye siku ya Valentine tumeona bana umejinunulia G-Wagon. Watu wakawa wanajiuliza ni zawadi ambayo shemeji yetu William au Billnass amekupa au ni wewe tu uliamua bana ngoja mnizawadie kwa sababu nimepitia vitu vingi sana kwenye maisha.
Kiukweli mimi mwenyewe nisingeweza kununua ile gari mimi peke yangu.
Yeah.
Of course nawapa exclusive.
Hey.
Nilipaswa wakati naipost
Okay.
ningeandika, lakini nimshukuru sana mume wangu kiukweli.
Yeah. Yeah.
Akiona hii interview nimshukuru sana kwa sababu mume wangu alipata matatizo kidogo hapo nyuma and yuko katika ujenzi wa biashara yake, ujenzi wa duka lake, na nataka kwenda akanunue mzigo wa biashara yake of course.
Okay. Yeah.
Lakini wazo hili, yani that of course hiyo ni dream car yangu tangia mwaka jana, ilikuwa ni goal ya 2020, yeah, 2025, lakini mume wangu aliniambia subiri kidogo, maybe 2026.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mwaka ulipoanza, mwaka jana mwishoni tuliliongelea sana sana sana, matatizo yakawa yametokea. Lakini huwezi amini, mwezi wa kwanza ulipoingia aliniambia, mbona unapenda sana, unaiongelea sana hiyo gari.
Yeah. Yeah. G-Wagon.
Ehe, sasa hamna shida, una kiasi gani? Nikamwambia mimi na kiasi hichi, na kikweli kiasi changu kilikuwa ni kidogo.
Yeah.
Akaniambia sasa wewe hiyo G-Wagon gani unataka kununua kwa hela hiyo? Nikamwambia sasa ndio hivyo, mimi sijui magari.
Yeah.
Akaniambia this one is the best. Akanitafutia akaniambia this one is the best. Acha kwanza tutafute, tukipata then nitaangalia nini cha kufanya.
Yeah.
Amenionyesha magari mengi ya rangi nyingi. Tukasafiri tukaenda South Africa.
Yeah.
I think mliona ile post nilionyesha.
Yeah.
Kwa hiyo tukafika pale kwenye ile kampuni kwa sababu ndio ambayo tulinunulia pia hii gari.
Yeah.
Nikaona tofauti tofauti and then nikachagua ya rangi yangu pale.
Yeah.
Kiukweli ilikuwa ni bei sana.
Yeah.
Akasema turudi kwanza Dar tufikirie.
Uh-huh.
Tumerudi Dar, anaona hata chakula hakipiti.
Uh-huh. Ah, ah.
Then akaniongeza, kiukweli ameniongezea hela.
Excited. Yeah. Yeah.
Of course ni kama tukalinunua yeye.
Yeah.
Ametimiza. Yeah.
Yeah. Okay. Kwenye magari yako yote ambayo unamiliki, G-Wagon ndio gari ambayo ina thamani sana kwako au kuna gari nyingine kweli?
Period. Ikitoka hii, kwa sababu hii gari ni kama hii hapa ni kama milioni 600, lakini G-Wagon hiyo ambayo inakuja ni milioni 700 inaenda 800 bila ushuru.
Eh. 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 Wow.
Ushuru wake ni karibia milioni 7. Yeah. It's G63.
Wow. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa mwaka huu G-Wagon ndio zawadi ambayo wewe umejizawadia, ni the most
The most. Yani ndo gari expensive.
expensive. How much?
Subiri ifike waidada wenyewe, lakini nimekuambia tu ni milioni 700 kwenda 800 bila ushuru.
No. Eh. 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 Na ile ni new model au old model? Unaweza kuwaambia pia mashabiki zako. Mwaka gani pia?
Sasa hata ikiwa bei hiyo itakuwa ya mwaka gani?
Eh.
Itakuwa ni miaka sasa hivi.
Miaka hii hapa karibuni hivi.
Yeah, of course. Mwaka kabisa.
Mwaka wa mbele wanasema.
Toka kwenye 2022, 2021, toka huko.
Waswahili Nandy wanasema unafanyaje fanyaje?
Tunafanya kazi.
Eh.
Tunafanya kazi kwa kweli.
Okay. Yeah.
Mipangilio, kazi, ushirikiano. Yaani nitarudi tu, unajua ukipata partner ambaye mnaongea lugha moja, mnashare kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Namshukuru.
Yeah. Nandy pia ni msanii ambaye mpaka leo hii anaziwaza tuzo za Grammy. Kwa upande wako, how do you feel?
Yeah. Yeah. Ndo tunapambana. Mungu atatusaidia tutafika. Muziki uko very complicated na Muziki una fitna nyingi, kama sisi ambavyo tunatamani kupambana kutoboa huko, kuna wasanii huko ambao wameshatoboa pia wanapambania waendelee kutoboa.
Yeah.
Kwa hiyo vita ni kubwa sana, sio rahisi kama mtu anapokuwa kwenye comment, je, mtashinda kweli Grammy? Kuna ambao wako pale tunaona wako duniani hawajawahi kushinda Grammy.
Yeah.
Kwa mfano kama I'm not mistaken, mtu kama Nicki Minaj hajawahi kushinda Grammy mpaka leo.
Ah, kabisa mpaka leo eti.
Unaonaje mimi nashinda kushinda Grammy na Nicki Minaj yuko pale?
Wakati wao wenyewe kwenye tuzo zao hawajawahi kushinda.
Yes, you understand. Kwa hiyo kila kitu ni mipango ya Mungu. Muhimu mimi naona kama tusupport endelee kuipeperusha bendera ya Tanzania tukiwa kama wasanii, and of course tuna sasa hivi tumeinuka sana, wasanii wanafanya vizuri sana nje ya.
Okay. Yeah. Watu wanasema kwamba ili uweze kufika international inabidi utengeneze lugha, kuna lugha pia uwe vizuri, lakini tumeona juzi Bad Bunny, msanii kutoka Mexico, Puerto Rico, ameperform na watu hawajui Kiingereza, ameperform kwa lugha yake, watu wameenjoy performance. Hii inamaanisha kwamba kumbe hata Bongo pia wasanii wetu wakiimba Kiswahili tunaweza kufika international. Wewe baada ya kuona ile show ya Bad Bunny amefika Super Bowl, wewe kwa upande wako kama msanii ulifeel vipi?
We always know that. Mimi naona kama labda ni watu wengine tu wanaona kama mpaka waimbe Kiingereza. Sio huyo tu, watu wengi mbona wa nini huko sio wanaitwaje, sio wanaimba vile lugha zao wanavyojisikia na wanakuwa wakubwa kimataifa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo shida sio kuimba Kiingereza, shida ni muziki.
So kwa upande wako una proof kwamba sio kuimba Kiingereza tu ndio kitakachokupeleka international, hata Kiswahili pia kinaweza kwenda.
Inaweza kwenda, ila product, ile product, muziki, beat, master, yani muziki ulivyo, melodies hivyo. Unaweza kaimba popote tu, hata unaweza kaimba kilugha kwenu cha kwenu na ikaita.
Okay. For the time being, wewe ndio msanii wa kike ambaye unamiliki G-Wagon. Tunaweza tukaiweka hii kwamba wewe ndio msanii wa kike ambaye ni tajiri sasa hivi, kwa sababu hakuna msanii wa kike mwingine ambaye anaweza kumiliki G-Wagon zaidi yako, Nandy African Princess. Unaiwekaje hiyo?
Kwenye utajiri hapo hapana. Tunaendelea kujitafuta.
G-Wagon unajua sio mchezo Nandy.
Ni kweli, lakini kwenye utajiri hapo sijawa bado tajiri, bado
Wewe unajiweka wapi kwa wasanii ambao wa kike wapambanaji?
pambanaji tu kawaida.
Okay. Na vipi kuhusu wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwa upande wa kike? Kama msanii, ukijitoa kama msanii, kama shabiki pia, ni wasanii gani ambao kidogo unaweza kuona da msanii fulani na fulani mpaka sasa hivi kuanzia Januari mpaka Februari wamefanya poa sana, to be honest.
Wengi Yami, wengi wanafanya vizuri.
Yeah, okay. Mambo yanatarajiwa kuwa mengi sana. Nandy na Billnass, mambo mengi yanakuja mwaka huu. Mmejipangaje kama kapo, kama wasanii pia? Unajua mashabiki wana expect vitu vikubwa sana kutoka kwenu ujue.
2026 tuombe uzima kiukweli. Tuna vitu vingi mpaka ratiba tunashindwa tuipangiliaje. Tuna ratiba mpaka mwezi wa 12. Mungu tuweka hai iende vile ambavyo tunatamani iwe.
Sawa.
Kwa tena tuna mziki, tuna project nyingi, tuna biashara nyingi ambazo tutazizalisha pia mwaka huu.
Yeah.
Tunaomba Mungu, especially pia mume wangu anataka nimzalie mtoto mwingine.
Ah, wow!
Sina kubalance.
That is a big exclusive.
Yes.
Billnass anataka umzalie mtoto mwingine.
Of course. Naye anaenda miaka 4, kwa hiyo anaona kama anachelewa.
Kweli?
So nashindwa kubalance vitu.
Kweli? Kwa hiyo inawezekana pia kana sababu ambayo inasababisha Nandy Festival isifanyike kwa mwaka huu.
Inafanyika.
Inafanyika lini Nandy?
Inafanyika. 2 years na manga kama tuna vitu vingi mpaka tunashindwa, hatujui tuna balance vipi.
Kwa hiyo ninga kumbe kwenye mipango yake ya kuwa Nandy Festival itafanyika mwaka huu pia anataka mtoto. Amekwambia jinsia gani?
Siri yetu lakini anataka mtoto ya.
Na wewe umejipangaje? Are you willing?
Anachosema baba lazima kifatishwe. Of course, anachosema mume wangu lazima nikifatishe. Kama niliweza kumbeba naye na nikafanya kazi, nitaweza kubeba mwingine na nitafanya kazi.
Okay. So kwa upande wa mashabiki wako pia wamejipangaje, labda pia umeandalia nini kwa mwaka huu hapa, kwa sababu ndo mwanzo umeanza kabisa mwaka?
Mimi niwashukuru tu kwa mapokezi ya wimbo wa Asante. Ni wimbo wa kila siku of course.
Yeah.
Ni special kabisa kwa sisi wapambanaji, watu wote wanaoamini Mungu, especially mimi unanibariki sana. Kwa tuendelee kuenjoy album mwaka huu itakuwepo vitu vingi jamani, tuombeane tu uzima.
Yeah. Okay. And we don't forget about sushi. Waambie pia sushi mwaka huu watu wamejiandaaje. Wewe mwenyewe pia kama CEO umejiandaaje kwa kuwaburudisha hao wa.
Tuna item kama sio 4 mpya Mwezi wa tatu, kwa sababu China sasa hivi ni holiday, ikifunguliwa tu mzigo unatumwa.
Okay.
Na items karibia 4 mpya za shushi zitasapuliwa. Yeah.
Okay. Nandy, sisi kama media online tuko proud sana na wewe na tunatarajia mwaka huu mambo mengi sana yanaweza yakatokea. Nandy Festival pamoja na huyo anko wetu mpya ambaye tunatarajia kumpata. Kwa hiyo Nandy, sasa hivi hapa kuna labda matemate ushaanza kutema hivi?
Bado.
Bado mapema eh?
Bado.
Okay. Kwa hiyo tumpe muda shemeji yetu kidogo.
Tumpe muda, tumpe muda.
Okay. Nashukuru sana kwa muda wako Nandy.
Asante sana.
One thing about your fans, labda unaweza kuwaambia kwa mwaka huu ukiachana na Asante pia, kitu gani ambacho kinafuata labda, kwa sababu Asante imefanya poa sana, watu wamefanya challenge za kuwasaidia watu, tumeona nini.
Nawapenda sana.
So what next?
Waendelee kukaa karibu na mitandao ya kijamii ya kwangu kiukweli.
Yeah.
Yeah.
Anaitwa Mama G Wagon.
Period.
Tajiri. Hi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.